Za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT 2018, Profesa Chris Maina Peter kuwa mgeni rasmi. Dar es Salaam, Juni 25, 2019. Kamati ya maandalizi ya tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT 2018 inatangaza majina 81 ya wateule wa mwaka 2018. Mtakumbuka kwamba kila mwaka tunaadhimisha wateule, tunatangaza wateule na tunaadhimisha ushindi wa wale kwa mwaka uliotangulia, sio mwaka 2019, 2018. Idadi hiyo ni ongezeko la wateule 27 ikilinganishwa na tuzo za 2016 ambapo wateule walikuwa 57. Profesa wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mchambuzi wa siasa na uhuru wa kujieleza, wa masuala ya siasa na uhuru wa kujieleza, ambaye pia ni kiongozi wa jumuiya za kiraia, Civil Society Organizations, Profesa Chris Maina Peter ndiye mgeni rasmi kwenye hafla hiyo ya usiku wa utoaji wa tuzo Juni 29, 2019 katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip. Kutangazwa kwa wateule hawa wa EJAT 2018 kunafuatia kukamilika kwa kazi ya kuzipitia na kuzichagua zile zilizo na ubora zaidi iliyofanywa na jopo la majaji saba lililokaa kuanzia Juni 13 hadi Juni 19 mwaka huu. Majaji hao ambao ni wataalamu wa masuala ya habari walipitia kazi za kiuandishi 644 zilizowasilishwa kwenye makundi ya kushindanishwa 20 kwenye tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania 2018. Kwa hiyo tulipokea kazi 644 safari hii na categories, makundi ya kushindaniwa yalikuwa ni 20. Kwa hiyo wateule hawa wanatokana na hizo kazi 644 na hayo makundi 20. Mchakato huo wa majaji unaonyesha kuwa kumekuwa na ongezeko la wateule kwa upande wa luninga ambapo kuna wateule 20 kutoka wateule 15 katika tuzo za 2017. Kwa hiyo wameongezeka hapo watano. Pia kuna ongezeko kwenye wateule wa redio kutoka 11 wa mwaka 2017 hadi 20. Ongezeko hilo pia liko kwenye magazeti ambapo EJAT 2017 ilikuwa na wateule 19 ukilinganisha na 46 wa sasa. Idadi ya wateule wanawake pia imeongezeka kufikia 34 kutoka wateule 24 kwenye tuzo za EJAT 2017. Jopo hilo la majaji liliongozwa na Kiondo Mshana kama mwenyekiti na wajumbe wengine walikuwa ni Dr. Joyce Bazira ambaye alikuwa katibu wa jopo na wengine walikuwa ni Bi Pudensiana Temba, Bi Asha Dachi, Bwana James Gayo, Bwana Selemani Mpochi na Bwana Hassan Mhelela.
Tatizo ambalo tumeliona ni stori zenu mnaziandika, alafu mnafanya utafiti hamfiki mwisho. Yaani unafika katikati unadhani umemaliza kuandika habari. Unafika mahali uchunguzi wako unaishia katikati. Sitamtaja mtu mmoja, lakini nitatoa tu mfano. Binti mmoja amefanya stori yake nzuri sana. Amekwenda mkoani akakuta vijana wananunuliwa wanaingizwa Dar es Salaam. Wanafika Manzese, kuna hoteli wanatunzwa pale.
Vijana ambao ni vijana walemavu nao waona katika maduka maduka mengine huko, kama wale wengine hawana akili sawa sawa na nini, basi wale wanaletwa pale, alafu wanagawanywa katika wafanyabiashara fulani wanaodhani kwamba kwa kuwaweka pale biashara itakwenda. Amefanya kazi yake vizuri na hoteli ameipata, lakini kitu kimoja ambacho hakukifanya, sosi wake ametafuta, amezunguka sosi hapa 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 hapa, amekwenda vizuri, lakini ile kitu inayofanyika ni kitu ya uhalifu. Kwa hivyo yule alitakiwa tu aende ahoji polisi wanasemaje, hakwenda. Sasa hapo hakwenda na yeye hapiti. Kwa hivyo utampa maksi gani story haijaeleza? Sasa hapo ndipo tunasema tunapoingia katika kufanya kazi hii lazima tumalize hatua kwa hatua mpaka mwisho, tufikie story yetu ifike mwisho. Wengine wameandika vizuri tu, lakini habari yao hajui anaandika ili apate nini. Yaani hujui unaandika hiyo story ikitoka, halafu tunatakiwa tupate matokeo ya ile story yako. Vijana wengine wamejitahidi sana, ameandika habari yake ikatoka, serikali ikaingilia kati, kama ni shule zikajengwa, unaona story inakwenda vizuri. Kwa hivyo huyo unasema huyo kafanya kazi nzuri,